Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin nabihi ummihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu wa Nadua Online TV, karibuni sana katika mwendelezo wa masomo yetu. Kama ilivyo ada, tunapopata nafasi tunazidi kukumbushana, kuelimishana, lakini na kupeana vile vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa msaada katika maisha yetu. Leo tutaishi na Suratul Jinn. Sura hii ni ile kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, sawa mpaka mwisho wa sura, faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna, kwamba sura hii ni sura yenye maujiza mengi mengi na mengi, lakini kama ilivyo jina lake, hii ni surati Jini, ni sura ambayo watu wenye maradhi ya kijini, watu waliorogwa uchawi wa kijini, ukitakabali ukitaka hifadhi sawa, ukitabaruku, sio ukitakabari. Tabaruku, ukitakabari ni ubaya. Ukitabaruku ila Allah taala, basi Allah hatakuacha. Lakini una maradhi, umefanyiwa hasadi ya kijini, ama umefungishwa, watu wamekuroga, mwili wako una mitihani ya kijini na kishaitani, basi hii ni sura moja mujarabu sana. Lakini sio tu katika upande wa kutibu tu, hata kumfukuza jini. Lakini sio upande wa kumfukuza tu, hata ukiwaita majini, sio kuwaita tu, hata kama ukitaka kuomba msaada wa kijini, sio kutaka msaada tu, hata ukitaka kuona nao majini, basi sura hii ni miongoni mwa sura mujarabu sana. Kwa nini? Yenyewe tunaisikia kwamba kul uhiya ilayya annahu sama'a nafaru minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Huwa inaposomwa surati Jini, ingawa ni sura yoyote ile inaposoma, basi kawaida viumbe mbalimbali huwa wanakuja kusikiliza Qur'ani ikisomwa. Yaani wewe unapokaa tu pale, bismillahir rahmanir rahim, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, yani unaposoma tu viumbe mbalimbali wanakuja. Ndio maana hata mwenye mtume wa daraja akatuambia kwamba Qur'ani inaposoma basi tuisikilize. Lakini hata Mwenyezi Mungu mwenye amesema vipi? Tunapoisikia Qur'ani tuisikilize, huenda tukapata kurehemiwa na Allah. Kwa hiyo majini wanaisikiliza, malaika wanaisikiliza, viumbe vingine sisi ambao hatuvijui wana tabia kuisikiliza Qur'ani. Kwa hiyo wewe na mimi tukisikia basi tuisikilize, tutapata rehema za Allah. Kwa hiyo ni nini? Turudi katika surati Jin. Surati Jini imezungumzwa kwamba ni sura ambayo imekuja kwa ajili ya majini, na majini wenyewe ndio walipofika pale wakamwambia bwana, wakamsikia bwana mtume akisoma Qur'ani, wakaenda kuambizana kwamba tumeisikia Qur'ani ni ya ajabu mno, mtu anakaisikiliza akaifanyia kazi akaizingatia atapata wokovu. Wale walivyosikiliza tu wakasema yahdi ila rushdi fa amanna bihi wala nushrika birabbina ahada. Sisi yahdi ila rushdi, yani walivyoisikia wakasema ai bwana, Qur'ani inaongoza, inaongoa, inasaidia kupeleka mtu kwenye uwema. Sasa tena wakajiapiza wenyewe, hatutamshirikiza Mwenyezi Mungu, hatutamuacha, hatutosikia ahadi Mungu anatuahidi tukakataa kuifuata. No. Sasa tena wakaambizana mpaka kwa wazazi wao, kwa ndugu zao, makundi na makundi. Kenda darasa Jashia kule Mwenyezi Mungu ameizungumza zaidi na zaidi. Tena wakaambizana kwamba unzila min ba'di Musa, hii imekuja hii kama baada ya Musa. Kwa hiyo ni mengi sana ambao yapo katika surati Jini. Lakini mimi leo nataka nikwambie, wewe una maradhi, una mitihani, hujui umefungika, hujui sababu kila unalolifanya unakuta hali haiendi, kila unalikuta majambo yako yanakuwa magumu. Sio sawa? Yaani nazungumza umefungika, hali mbaya kweli kweli, maisha magumu, basi katafute ubani aina tano, lakini utazitumia katika mafungo mawili tofauti. Ubani mmoja, chukua dhukura jawi, huo ndio ubani wako, kisha isome surati Jini mara 7. Kaa chini pale, anza tu bismillahirrahmanirrahim.
Mpaka mara kwanza, mara pili. Lakini wakati unasoma hakikisha mbele yako pale kuna maji yamejaa mengi, kama ya mvua itakuwa ni nzuri zaidi. Wasoma ile huku unafusha ule ubani wako, zukura na jawi, zukura na jawi. Baada ya hapo puliza ile maji, omba Mwenyezi Mungu, sema ya Rabbi, kama nimefungika kijini, wamenifunga watu, wamenifunga na majini na mambo mengine tofauti tofauti, uniondoshee. Kisha mule kwenye ile dawa yako tia hivi vitu ambavyo nakuelekeza. Tia kivumbasi kikubwa, sio hichi kivumbasi kidogo, kuna kivumbasi kikubwa, mtu yote anajua. Ukikosa hicho kivumbasi kikubwa sawa tu, lakini kisha tia unga wa miski upo mweupe. Chukua, nenda kumwambia tunaomba unga wa miski, ukienda maduka yoyote ile ya dawa asili watakugaia. Kisha chukua karafuu maiti weka, kisha mule weka arititi kidogo, weka chumvi ya mawe, sio sawa? Weka, kuna dawa moja inaitwa chumvi maskati. Ukimwambia tu hivyo naomba chumvi maskati, atakwambia itakuwa kama 5 hivi. Naweka na hiyo unga wa kifumbasi ambacho kifumbasi kikuu kile unaitwa hivyo, kifumbasi kikubwa. Changanya hiyo dawa yako, hoga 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 na kijiko kidogo na unakunywa walau hata kijiko kimoja. Allah akijalia, hakitabaki kifungo kwenye maisha yako, hakitabaki kifungo cha jini, hakitabaki kifungo cha kichawi, hakitabaki kifungo cha kawaida, hakitabaki kifungo chochote kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala, na siri na miujiza iliyokuwa katika surati jini. Lakini mwingine anaweza kukwambia mimi na mitihani, labda nikikaa kwenye ibada, nikikaa kwenye swala nalala ovyo. Mwingine anaweza kukuta ana swali lakini anatukana. Yaani wale majini wamemfikia yule mtu mpaka hawezi kujifanyia majukumu yake. Mtihani mkubwa, Allah tuhifadhi sana. Basi mtu huyu mwandikie ile surati jini aya 4 zile za kwanza, ile kuluhia mpaka ala Allahi shatata, andika zile aya zote 4. Baadaye somea surati jini mara 7, kisha maji yale mwekea rititi na chumvi ya mawe, mpe anywe, mengine apakae kwa muda wa siku 7. Kunywa atakunywa mara 3, yani anachukua kidogo anakunywa, anachukua kidogo anakunywa na mchana, anachukua kidogo anakunywa na usiku. Yani atafanya asubuhi, atafanya na mchana, atafanya na jioni au usiku. Kisha anachukua maji mengine masafi yaliyowekwa chumvi nyingi ya mawe, yako mengi. Yani kwa mfano umechukua ndoo ya lita 10, tia chumvi ya mawe nyingi, wala hata gao kama hivi, sawa sawa, au kidogo hivi, unaweka mule kama ndoo kubwa hivi, unaongeza, unaacha kwa muda wa masaa. Kwa mfano kama utaloweka usiku ile chumvi zako za mawe, utaacha mpaka asubuhi. Utachukua sasa na yale maji ambayo yametoka kwenye dua yako kidogo, unaweka, waoga. Ukimaliza unaloweka mengine. Basi ukiacha asubuhi mpaka jioni, utashangaa maji yako yote yamebadilika, yamekuwa meupe kabisa. Ukitia na yale maji yako ya dua, wallahi suma wallahi, yule ni awe ni jini, awe ni kinyamkela, awe ni kiuchawi, awe ni kifungo, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapo utapata faida tatu. Faida ya kwanza, utaondosha uchawi. Faida ya pili, kama kuna jini akigoma kuondoka basi ataangamizwa. Lakini kama una vifungo na manuksi, unataka nyota yako, mambo yako yaende vizuri kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, hii dua itakusaidia. So sawa eh? Hivyo. Lakini kuna muda mwingine unawezekana mtu unaishi maisha unaona hayaeleweki, eh? Unatamani upate urafiki na kijini, yani majini wale sio urafiki. Unajua kuna watu wengine wanachanganya. Kuna mtu anaweza akawa na rafiki wa kijini kwa namna mbalimbali. Inawezekana wewe umelala, basi wakawa wanakuletea taarifa, wanakufundisha dawa, kufundisha labda sura fulani au aya fulani na kazi fulani fulani. Sasa ukihitaji urafiki wa huo, yani urafiki mwema, sio mnaonana sijui mnataka ya mpeana makafara sijui na nini na nini, hapana. Wewe unataka urafiki tu mwema akusaidie kwenye kazi zako, labda wewe ni mtaalamu, wewe ni dokta, wewe ni shehe, wewe ni msanii, wewe ni nani, vyovyote vile unavyotaka, wapo viumbe ambavyo wenye kufanana na wewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu ukienda mbele mbele kule anasema wa inna minal muslimina wa minal qasitun, wapo ambao wamesilimu, wapo nani, kunna tharaika kidada, kwamba sisi tuko wengi wengi, wametawanyika, yani majini wako wengi wengi, yani idadi ambazo hazihesabiki. Usije ukadhania kwamba majini wote tu wanajua uganga. No, kuna wengine wanajua hisabati, wanajua physics, wanajua biology, wanajua kuchora, vile ambavyo wewe unapohitaji na wao wapo. Sawa. Kwa hiyo ukitaka urafiki mwema huo ufanyaje? Chukua ubani wako mzuri na udi nzuri wenye harufu nzuri, kaa usiku kuanzia saa 6 usiku, anza istighfari zake, sema la ilaha illallah, mswalie Bwana Mtume, kisha piga swati jini 6.
Piga swati jini, yani huo ndio uradi wako. Kisha unasema, unamaliza kwenye dua yako unasema ya Rabbi, na kuomba mimi hii sura ninayosoma aya zote iwe swadaka kwa majini. Wenye mitihani Mwenyezi Mungu waondoshee, wenye maradhi Mwenyezi Mungu watibu, wenye shida wafanyie hivi, lakini nataka urafiki mwema kwa kila aliyekuwa mwema, mwenye kujua kitu fulani anifundishe, mwenye kuniweza kuniongoza fulani aniongoze, mwenye kunigea labda taarifa anigee, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utashangaa wewe walala na kila utachoota, labda hata ukaambiwa majani ya mkorosho ni dawa ya UTI, basi jua ni kweli ni dawa ya UTI, wala usiwe na shaka, kwa sababu hao viumbe wapo na wanaweza wako kufundisha biiznillah tabaraka wa taala. Lakini dua nyingine, ukitaka kuangamiza kila aina ya uchawi na majini na mabaya vyovyote yale, so sawa, chukua swati jini isome mara 7 yote kwenye maji, so sawa. Alafu kisha chukua swatu shafi ile Allahu la Allahu ya Allah ya Allah ya marijal qasidi ya qasidi, lakini anza ile ubeti wa mwisho kule, ubeti wa mwisho unasoma, ubeti wa mwisho unakuja hivyo hivyo, ubeti mmoja mmoja mpaka uje umalize beti zako zote. Hii ni dua ambayo ni moja tarabu sana. Ukishamaliza hapo, weka alititi na chumvi ya mawe mule, mpe mtu wako atumie kunywa, atumie kuoga. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Allah atamjalia shifa, tena shifa kali sana. Lakini inawezekana ukapata mgonjwa amezimia kwa kijini au mjini anapiga makelele, anasumbua watu. Sio sawa eh? Unataka kumtibu, basi chukua swati jini isome mara 7 aya zake 4 zile mpaka la shatata, kisha soma swati Fatiha mara 7, kisha maliza hapo soma swati Kafirun mara 7. Ya yule wakati nalukaluka anasumbua, wewe pita kwa nyuma yake, mwagia yale maji. Yule mtu ataanguka, kama alianguka atazinduka, kama alikuwa anapiga kelele ataacha na atahisi amemwagiwa moto mkali sana. Haya machache kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ijalie kuwa ni sadaka yangu kwa leo kwenu nyinyi, lakini mwasaidie ndugu zetu kwa wema, msiwaumize sana kwenye pesa na vitu vingine. Tufanye sadaka ili tuweze kurehemiwa zote. Lakini vile vile unaweza ukapata vitabu vyangu kwa njia ya PDF popote ulipo duniani, ukapata mengi ya mazito makubwa kama haya. Lakini una swali, una ushauri, una maoni mbalimbali, unatamani yaongezeke katika Nadua Online TV, basi unaweza kuvipata vitabu hivi sasa hivi, kwa sababu tunamaliza tu mwezi wenyewe. Itakiwa nianze mapema sana, ila kulingana na majukumu na changamoto mbalimbali za matihara mbalimbali na huko na vile, nimeshindwa kutoa hii ofa mapema. Lakini kipindi hichi cha mifungo mitukufu, hasa mwezi huu alizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa anatoaga ofa kwa ajili ya vitabu kwa kipindi cha Ramadhani, natoaga ofa kwenye vitabu, na kipindi cha Dhulhaji ule mwezi makumi ya kwanza, na tunatoaga ofa maalum. Kwa hiyo kwa yule mwenye hitaji ofa hiyo ya vitabu anitafute. Kitabu kilikuwa kinauzwa 30,000, vingine vinauzwa 20,000, lakini kwa vitabu vinane tulikuwa tunasema 150,000. Kwa kwenye kipindi cha ofa huwa tunauza 100,000. Kwa hiyo inshallah, kama unahitaji wewe kujifahamu na kupata mengine mbalimbali, unaweza ukapata hii ofa. Mimi ni Mwalimu Libuka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.